Habari, nipo hapa kuwapa kikosi ambacho kitamenyana na Simba katika Kombe la Mapinduzi, ambapo katika mchezo wa kwanza wa makundi Simba aliibuka na ushindi wa 2-0. Hakika mechi itakuwa ngumu kwa sababu hizi ni timu ambazo tayari zinafahamiana, yani zinajuana, na wakikutana mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo nisipoteze muda, nikupe kikosi ambacho mnyama ataingia nacho katika mchezo huu. Namba 1 pale golini atakuwa ni Ayubu Lakred, kipa mwenye uwezo mkubwa na mwenye profaili kubwa sana Afrika. Namba 2 Kapombe, namba 3 Israeli Patrick Mwenda na Shaka. Zimbwe Junior yupo, lakini uwepo wake umetufanya tunakuwa unakuwa kuna amani. Yaani Zimbwe mwenye namba yake hayupo, lakini Israeli Patrick amefuta ile hali watu kuwa na wasiwasi kwamba namba 3 kutakuwa kuna shida. 4 na 5 Shemaloni Fondo wanasimama na Kennedy. Mechi hii yule dogo yule wa kutoka Geita kidogo itabidi atupishe. Alafu kija kwenye double pivot hapa tunategemea kumuona Babakar Sar ambaye katika mchezo uliopita alicheza kwa dakika 20, kacheza vizuri. Kwa mechi hii atakinukisha, atakuwa ataanza, atasimama pale na Ngoma. Atasimama na Ngoma ambapo juu yao pale ataondoka, ataenda Saido. Mbavu ya huku atasimama Onana, ukija mbavu ya huku atasimama Miquissone, mbele Baleke. Na katika kikosi hiko ambao watakuwa benchi ni Abdalla Hamisi, Saido, sawa, kina Boko, huyo mdogo wetu Mohamed Hamisi, kutakuwepo kuna mdogo wetu mwingine Ukalabaka, kutakuwepo na Abel, au ni ambao watakuwa pale kwenye benchi. In short, mechi itakuwa ngumu sana sababu Singida watataka wajiulize ilikuwaje kuwaje, yani wakafute ule uteja, watajiuliza zile mbili zilikuwaje. Kwa hiyo mechi naona ni mechi itakuwa ya mbinu, kukamiana, sababu watu wanajuana na kukutana mechi kwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo mechi itakuwa si ya mchezo mchezo, mechi itakuwa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku ubora ndo utasema, timu ambayo itakuwa bora ndio itakuwa kuja kupata matokeo. Asanteni sana. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, kusubscribe, ukashare na marafiki zako ili kukuza channel hii. Asanteni.